Sawa bana, jambo limeisha, hatua ya robo fainali imevukwa na Young Africa kuelekea hatua ya nusu fainali. Mmemwona ndugu yenu?
Mtani amecheza vizuri na tunasema kwamba mimi binafsi nawapongeza wachezaji, wamefanya kile kitu ambacho management, benchi la ufundi, mashabiki wanakihitaji, na mwisho wa siku dakika 90 zimetamatika, Yanga anatoka na clean sheet ya goli 3 na kujihakikishia kuingia nusu finali. Kwa hiyo ni pongezi kubwa, ni jambo kubwa ambalo klabu kubwa huwa inafanya mambo kama hayo, kwa sababu huu ni wakati wao. Yanga wako vizuri nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Ukiangalia management, wachezaji, mashabiki wamerelax, kila kitu kwao kimenyooka. Mwisho wa siku lazima tuwapongeze. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, hauhitaji hasira. Lazima tuwapongeze mtu anapofanya vizuri, uende kuwapongeza. Mimi ni shabiki wa Simba, niko tofauti sana. Huwa naongea fact sana kwa masuala ya mpira. Ndio sister.
Lakini ni mchezo wa aina gani ambao umeungamua ama umeuangazia kwa upande wa Young Africa pamoja na Tabora United siku hii leo?
Of course ni timu ambazo zilikuwa zimeingia kiufundi zaidi. Ukiangalia game plan ya Tabora umeingia kuwaheshimu Yanga. Na timu yoyote sasa hivi inayocheza na Yanga lazima kwanza wanakwenda kudefense, kwa sababu Yanga inatisha. Utakapoingia bila discipline utafungwa goli nyingi sana, na ndio maana sasa hivi idadi kubwa sana za magoli zimepungua. Watu tayari wameshafahamu mbinu za Yanga jinsi gani wanavyocheza. Ukijaribu kuingia kwa mapepe basi utapigwa goli nyingi. Kwa hiyo Tabora waliwaheshimu Yanga hafu ya kwanza, ya pili kidogo wakaja waka drop. Kwa hiyo ina maana Yanga wakapata space ya kuweza kuwa place na kuweza kupata idadi ya goli 3. Kwa hiyo mwisho wa siku ninawapongeza Tabora, wamecheza kwa kiwango kizuri. Nampongeza kocha Juma, amejaribu kuwatrain vizuri wachezaji na kuhakikisha kwamba wanaenda kupata matokeo, lakini wanasema kwamba mafuta na maji huwa vinajitenga. Mwisho wa siku Yanga ni kubwa kwa Tabora, Yanga anaibuka na ushindi kwa siku ya leo.
Lengo kubwa zaidi ya Young Africa ni kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la TFF ama CRDB Bank Federation Cup. Unapomwangazia mchezo huu sasa hivi amevuka hatua ya robo finali, mchezo unaofuata pengine labda akaenda kutana na IF. Unaiona malengo yake yakifikia katika michuano hii ya FA?
Of course tukisema impepa Yanga, naamini kabisa Yanga atakwenda fainali na atakwenda kuchukua kombe. Tukiongelea kwenye uhalisia, tukienda kwenye pitch bado kazi ni kubwa. Ukienda kwenye makaratasi, ukiangalia performance ya Yanga na kilabu chochote kwa hapa Tanzania, unajua kabisa Yanga na performance nzuri. Angalia mtani wake, tumepigwa ndani nje. Kwa hiyo ni swala ambalo tunaweza tukasema kwamba Yanga kwenye makaratasi unampa credit kubwa kwa 100% kwenda kutoa hili kombe la CRDB.
Samu, ukiangalia kiwango cha Joseph Guede kwenye mechi consistency amekuwa akifunga.
Naam.
Ni dhahiri shahiri kwamba pengine amesha click na ligi ya Tanzania, lakini pia amesha click kwenye mfumo wa Dar es Salaam Young Africans.
Of course kwa sababu strikers kazi yake ni ile ya kuweza kufunga. Na Joseph Guede ana consistency nzuri sana. Ukiangalia kwenye mechi zaidi ya 3, kila mechi anafunga. Na ile inamtengenezea confidence striker yoyote anakuwa na ile hamu ya kufanya kile kitu kila siku, na ndio kitu ambacho anakitengeneza Guede. Kwa hiyo mwisho wa siku yale maneno anayakata kwamba yeye alikuwa ni striker anafananishwa na watu wengine. Kwa hiyo hakuna sifa ya mshambuliaji zaidi ya kufunga. Kwa kile anachokifanya Guede ndio kitu ambacho kilimtoa huko nchi ya mbali kuja hapa Tanzania kukifanya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mashabiki wa Yanga waendelee kumsupport Joseph Guede. Kuna vitu vikubwa mbeleni atakuja kuvifanya.
So far leo imefanyika rotation kwenye kikosi cha Yanga. Kuna baadhi ya maeneo yamekuja wachezaji wapya kama vile kina Kibwana Shomari. Pengine unaweza kusema kwamba Young Africans wana kikosi kipana kwa hichi ambacho umekiona leo ukilinganisha na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wenu wa jana, ingawa ulikuwa ni wa ligi kuu.
Of course unaposema kikosi kipana maana yake ni kama hii. Una kikosi kipana na unafanya rotation na mtu anakupa kile kama yule ambaye anakuwa ni first 11 anakupa. Tunapozungumzia kikosi, Yanga anafanya rotation kwa wachezaji mmoja mmoja. Kwa mfano amekosekana Pacome zaidi ya mechi toka tarehe 17 Machi. Mechi ya Azam na Yanga kombe na ni kwenye kombe la NBC. Watu walikuwa hawajamiss Pacome, japo walikuwa wanajua kwamba kuna vitu wamevimisi vitu vya Pacome kwa sababu ni vitu tofauti kwa mchezaji mwingine. Lakini Yanga ilikuwa inapata matokeo bila Pacome. Ukiangalia kwenye mechi nyingi amekosekana Yao Kouassi. Amekosekana mtu kama Khalid Aucho, lakini Yanga alikwenda kupata matokeo kwenye mechi zake muhimu. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo mimi naweza kuwapongeza benchi la ufundi la Yanga, Jinsi wanavyofanya rotation na kila mchezaji anakwenda kuofa kile kitu ambacho anahitajika akitoe na kuipambania logo ya Yanga. Hii ni pongezi kubwa kwa benchi la ufundi, wanajua jinsi gani ya kuweza kupanga kikosi na kwenda kutoa matokeo.
So far kiwango cha Stephane Aziz Ki kimekuwa kikiimarika kila siku. Unamzungumzaje msimu huu?
Of course mimi naweza nikampa kwamba ndo mfungaji bora. Siwezi kusema kwanza kwenye FA, nasema kwenye NBC kwa sababu ana mwendelezo mzuri na mpaka sasa hivi mimi naweza nikasema yule atakuwa mfungaji bora na pia ni mchezaji bora.
Shukrani.
Asante.